Na mzigo, tujitolee, tuweke akiba tele kwa nyumba ya Bwana. Mstari wa 15, sura ya 29 inatuambia sababu. Daudi anasema kwamba kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji la kukaa hapa hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si wakaaji wa hapa, watu wa Mungu. Ni lazima tujue kwamba tumjengee Bwana, tumfanyie kazi yake Bwana, tuendelee kupanua ufalme wake hapa duniani, kwa sababu sisi sio wakaaji, ni wageni, ni wasafiri, ni wapitaji. Leo upo, utakapojifanya kwamba mimi siwezi kumtumikia Bwana. Leo upo, lakini kesho hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Kwa hiyo sababu ya tatu kwamba kwa nini tuwe na mzigo wa kujenga nyumba ya Bwana ni kwamba hatujui ya kesho, hatujui ya kesho kutu, hatujui ya mwezi ujao. Ni lazima tutoe mali zetu na nguvu yetu kwa ajili ya kumtumikia Bwana na kufanya kile ambacho kinaleta utukufu machoni pa Bwana. Na sababu ya mwisho kwa nini tuwe na mzigo wa siku ya leo mahali hapa tunaipata katika mstari wa 17. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Mstari wa 17, neno la Mungu linasema, nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe, nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Kwamba watu wa Mungu, sababu nyingine tunaiona hapa kwamba Bwana anaijaribu mioyo yetu, anaijua mioyo, anakujua fika. Unaweza hapa ukajifanya kwamba wewe huna kitu. Unaweza mahali hapa ukaja unaonyesha kana kwamba unatoa kila kitu, kwamba una mzigo, lakini Bwana Mungu wako anayekutunza na kukulinda, anayekulisha, anakujua fika. Maana yeye huchunguza mioyo ya watu, auone unyofu wako. Siku ya leo, watu wa Mungu, ninawaomba na kuwasihi kwamba tuonyeshe unyofu wetu wa moyo kwa kazi ya ujenzi wa kanisa la AIC hapa Nyarugusu Local Church hii. Maana watu wa Mungu ni kwamba Mungu anatujua. Kile ambacho utatoa leo Bwana atajua, anafahamu na ataona. Hata sasa hivi ninapozungumza na wewe, Mungu anajua moyo wako, jinsi unavyopanga. Anajua kwamba unasema kwamba hamna, unajua kuna wakati tulitoaga sijui hatukuziona zimefanya kazi. Anaujua moyo wako. Yawezekana kwamba unajua huwa tunatoa mara kwa mara lakini kazi haiendelee. Anajua moyo wako. Mungu akusaidie siku ya leo kwamba Bwana anavyokuona, Mungu atusaidie wote. Na wale ambao mtapokea mali ya akiba hii kwa ajili ya ujenzi, na wale ambao mtatunza mali hii, Bwana anawajua. Unajua kwa wakati mwingine kwa nje ya kanisa watu kila mradi anapoanza kuufanya anajua kwamba sehemu fulani ni ya kwangu, sehemu fulani itanisaidia mimi, sehemu fulani. Ninaomba kwa jina la Yesu kwamba wewe utakayetunza mali hii, wewe utakayepokea, wewe utakayesimamia, Mungu anajua moyo wako. Na sisi tunaotoa tutoeni, tutoeni. Kama kutakuwa na mtu ataiba, Mungu anamjua, Mungu anamuona, Mungu atadili naye, maana yeye ana uwezo, anafahamu mambo yote. Siku ya leo ni wasihi watu wa Mungu kwamba Mungu anapotuangalia mioyo yetu aione kwamba ina unyofu wa kuelekea katika kazi ya kukamilisha nyumba hii. Tulisema jana kwamba Walitoa taarifa ya kwamba ili tumalizie boma tunahitajika kupata milioni 6 na pointi kadhaa. Watu wa Mungu, ninawaomba siku ya leo nisio na maneno mengi. Leo fedha hizo tuzipate mahali hapa. Bwana tusaidie kutupa mzigo, na mzigo huo utusaidie.